Habari za wakati huu. Leo natamani tushirikishane juu ya kisa kimoja ambacho pengine huenda kinawasibu baadhi ya vijana hasa wa kike, kwa maana ya kwamba hiki ni kisa ambacho kimekuwa kikishuhudiwa kwenye jamii, kwenye familia, lakini kwenye sehemu ya koo fulani kwenye jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Sasa hilo jambo ni namna ambavyo pengine unaweza kukuta mzazi anamchagulia binti yake kijana ama mme wa kumwoa. Je, unadhani ni sawa? Maana wengi wanatumia andiko la Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na ukiendelea mpaka hata 9 na kuendelea, soma itakusaidia kuelewa. Lakini yenyewe inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Sasa unakuta wazazi wengi wanatumia kifungu hicho kuwakandamiza watoto. Mimi naweza nikasema kuwakandamiza kwa maana kwamba ukishamteulia binti yako kwamba wewe utaenda kuolewa na kijana fulani wa kwa fulani, mimi nafikiri hapo panakuwa si haki ya mtoto, bali ni haki ya wewe mzazi ambaye kwa namna moja ama nyingine umetumia mamlaka yako kuweza kumkandamiza huyu ambaye ni mwanao. Sasa je, wazazi kufanya hivyo ni sawa? Kwa mujibu wa hilo andiko kwamba watoto wawatii wazazi wao kwa kila jambo, kwa maana wakifanya hivyo ni haki. Mzazi akimwambia hivyo mtoto hapaswi kubisha. Je, ikibisha, ikitokea amebisha huyu mtoto kwamba mimi siwezi kuolewa na fulani ama mimi siwezi kuoa fulani, huyu mtoto mbele za mbingu anakuwa na dhambi? Ama inakuwaje? Maana hapo Waefeso imetuambia watiini wazazi wenu kwa kila jambo. Sasa jambo lenyewe ndio hilo, unafanyaje? Sasa pengine mi sijui kama ni kweli ama kama si sahihi kwamba kila ambacho atakwambia mzazi wako unapaswa kukubaliana nacho, ila mi nafikiri hata wewe una majibu. Sasa kama una majibu, hebu saidia jamii ambazo zinateseka katika mlengo huo, ili wapate kuelewa kwamba huenda wanachokifanya kiko sawa ama hakiko sawa. Je, Biblia inawahesabia haki kweli ama inawaona kama makatili, wazazi wakatili katika kuwalea watoto wao na kuwapa maadili ambayo pengine ni sahihi kwenye jamii ambazo zinakuwa zinawazunguka. Unafikiri kipi kifanyike kwa ajili ya kuweza kumaliza hili swala ili kila mmoja awe na usawa katika kuamua ye mwenyewe kwamba okay, nimefurahishwa na fulani lazima awe ndiye, si kwamba fulani amefurahisha moyo wa baba yake alafu baba yake amchagulie kwamba huyu anavyoonekana anatabasamu na mimi ninapokuwa naye kwenye kijiwe cha kahawa ananinunulia kahawa, huyu ndo anapaswa awe mmeo. Huyu ninavyokutana naye akawa ananipa chochote kitu, huyu anafaa kuwa mkeo. Mimi siamini katika hilo kwamba inabidi kumchagulia binti ama kijana kwamba anaenda kaoe familia fulani au kamuoe binti fulani au kaolewe na kijana fulani. Mimi siamini katika hilo, lakini sio kwamba nawapa vichwa kwamba watoto pia wasiwasikilize wazazi wao, ila ni kuache na hili moja kwamba kuna laana inayoshika na kuna laana isiyoshika. Wazazi wengi wanapenda kutumia nitakulaani, hiyo haiwezi kushika. Sasa na wewe unaweza ukaacha komenti yako hapo ili tuone pengine tunaweza kusaidia vipi katika kutokomeza jambo kama hili. Bye. Mia mia.